Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza, kifungu ni cha 5 kutoka mstari wa 13 hadi 21. Yohana wa kwanza kifungu cha 5 mstari wa 13 hadi 21. Na nitasoma. Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba Mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Salimieni hewani. Bwana asifiwe. Asanteni sana kwa kujiunga nasi kwa ibada hii ya Kiswahili. Tunashukuru kwa mmeweza kuja na ili tuweze kushiriki neno kwa pamoja asubuhi hii njema. Labda kwa sababu ya wageni, jina langu ni Ken Irungu, nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mmoja wa washirika hapa kanisani hili la GracePoint. Nimeoa mke mmoja kwa jina Ann, na Mungu ameibariki ndoa yetu kwa watoto wawili ambao tunawalea kwa njia za Kikristo. Kabla ya kukiangazia kifungu hiki ambacho Eva ameweza kutusomea kwa njia nzuri sana, ningependa tuombe kisha tutaweza kukiangalia kwa ufupi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa wakati neno lako linafunguliwa, unatusaidia kulisikia sauti yako. Tunakusihi asubuhi hii uweze kuzungumza na kila mmoja wetu hapa. Yale tusiyoyajua utufundishe, yale tusiyo nayo tunakuomba utupatie. Na tumeomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Siku ya leo tunahitimisha mafunzo kutoka kwa kitabu cha Yohana wa kwanza. Mistari tuliyoisoma ni mistari ya mwisho ya kitabu hiki ambacho tumeweza kuwa tukikiangazia wiki kadhaa, miezi miwili iliyopita. Tunapoanza kuangalia kifungu hiki, ningependa kukuuliza swali. Na ninalo swali muhimu kwako wewe ulio hapa, kama wewe kweli ni Mkristo. Je, mtu akikuuliza uorodheshe orodha ya mambo matano ambayo una uhakika nayo, unaweza sema ni mambo magani hayo? Je, ni mambo magani hasa unayoweza kuyanakili chini kwa kijikaratasi kama hiki? Labda mtu amekupatia kijikaratasi kama hiki na amekupatia kalamu, amekuuliza uweze kuandika mambo matano unao uhakika nayo kweli kwako kama Mkristo, unaweza andika nini? Kwanza utaandika nini? Pili utaandika nini? Jambo la tatu itakuwa nini hasa utakaoliandika kwa kijikaratasi kama hiki? Fikiria nami dakika moja. Unaweza andika mambo magani matano unao uhakika nayo? Katika kifungu hiki ambacho tumeweza kuisomewa, tutaona kuwa kunayo mambo matatu hasa Ambayo mimi na wewe tunaweza kuwa na uhakika nayo kama kweli mimi na wewe ni Wakristo. Ukipenda hapa katika mistari hii tunayapata mambo matatu muhimu ambayo mimi na wewe tunapaswa kujua na tunapaswa kuwa na uhakika nayo kama Wakristo. Sijui kama umesikiza wakati Eva alikuwa anasoma hiki kifungu, neno tunajua limerudiwa takriban mara 7. Labda kabla tutaweza kuingia na kukitazama kifungu hiki, ni vyema labda tuangalie ama tufikirie kwa pamoja nini hasa tumeweza kuwa tukikiona ama tukiweza kufunzwa wiki ambazo zimeweza kupita katika kitabu ama waraka huu wa Yohana. Wapendwa, katika mafunzo yetu miezi miwili iliyopita ama imeweza kupita, kitabu hiki cha Yohana tumeweza kuambiwa ya kuwa Mtume Yohana aliwaandikia barua waumini waliokuwa wameachwa na kundi lingine la watu waliokuwa wakisema kuwa wao ndio Wakristo wa kweli. Kundi hili liliweza kutoka kanisani ama liliweza kujitenga na hawa Wakristo walio ndani ya kanisa, wakisema kuwa hawa walioachwa ndani ya kanisa hawamjui Mungu na hawamfahamu Kristo. Hapa katika kitabu hiki tunamuona Yohana akiita kundi hili la watu lilioachwa ya kuwa wao ni waumini wa Kristo wa kweli, na wale ambao waliweza kutoka kanisani anawaita wapinga Kristo. Watu hawa walikuwa wameacha ushirika wa waumini, tunaona hivi katika sura ya 2 mstari wa 19, na walikuwa wametoka nje ya Injili na kushikilia maoni mengine yasiyo ya kibibilia. Kwa hivyo Yohana anaandika barua hii ya Yohana wa kwanza ili kuwatia moyo wale waumini waliosalia kanisani, akiwahakikishia kwamba kweli wao ni Wakristo wa kweli. Na kama tulivyoona mara kadhaa kwa barua hii, Yohana anarudia, kama nyinyi ni Wakristo wa kweli basi yafaa mpendane mmoja kwa mwingine. Tunapotamatisha mafunzo katika kitabu hiki, katika mistari tuliyoweza kusomewa asubuhi ya leo, tunamuona Yohana akiwahakikishia hawa waliobaki kanisani kuwa nyinyi kweli ni Wakristo kwa sababu nyinyi mna uhakika ya mambo matatu muhimu sana. Kwanza, mimi na wewe tulio Wakristo tunafaa kuwa na uhakika kuwa tunao uzima wa milele. Anasema hivyo katika mstari wa 13. Pili, tunafaa kuwa na uhakika kuwa mimi na wewe ni Wakristo kwa kuwa Mungu hujibu maombi yetu. Na jambo la tatu na la mwisho, tunafaa kuwa na uhakika kuwa tunao ushindi juu ya dhambi na shetani. Haya ni mambo muhimu matatu ambayo Yohana anataka mimi na wewe tukuwe na uhakika nayo na tuweze kuyaelewa. Tutaiangazia mambo haya matatu asubuhi ya leo. Kwanza, sisi wa Kristo tunafaa kuwa na uhakika kuwa ndani ya Kristo tunao uzima wa milele. Mstari wa 13. Tafadhali tazama nami chini pamoja nami hapo katika mstari wa 13 na uone kwa makini kile Mtume Yohana anachosema anapohitimisha barua yake. Yohana anasema hivi, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Wapendwa, hapa Yohana anaweka wazi kwa nini alichukua kalamu na karatasi kuandika barua hii. Anataka kuwahakikishia hawa waliobaki ndani ya kanisa kuwa wanao uzima wa milele. Kwa wazi aliwataka wawe na uhakika na jambo moja kuu. Jambo la kwanza, kuwa wanao uzima wa milele. Yaani aliwataka wasiwe na shaka juu ya ukweli huu moja, kuwa ndani ya Kristo wanao uzima wa milele. Kama nilivyosema nilipokuwa nikijitambulisha, mimi nimeoa. Nimeoa mke mmoja, jina lake ni Ann. Mimi na Ann sasa tumeoana kwa takriban miaka 4, inaenda kwa miaka 5 mwezi wa Oktoba. Lakini nilikuwa nakumbuka wakati nilikuwa na siku za kwanza za kale za uchumba wetu na Ann, nilijikuta mara mingi nikimuuliza Ann swali moja. Nilitaka sana kusikia kutoka kwake kama kweli ananipenda. Na nafikiria wengi wetu tulio kwa ndoa labda hiyo swali tunalisikia hata wakati huu. Nilitaka sana kusikia kutoka kwake kama kweli ako na uhakika anataka kuolewa na mimi. Na sivyo tu, nilikuwa nataka nijue na uhakika kweli Anaona anataka kuishi maisha yake katika ndoa na mimi. Wapendwa, katika mstari huu, mstari wa 13 wa waraka huyu wa Yohana, tunapata hakikisho kubwa zaidi ambalo Yohana anatupatia sisi sote hapa, jambo kubwa kuliko nilivyotaka kusikia kutoka kwa Ann. Yohana katika mstari huu anatuambia kwamba ikiwa sisi ni Wakristo, yani tumo ndani ya Kristo, basi tunapaswa kuwa na uhakika kamili kuwa tunao uzima wa milele. Bwana asifiwe. Wewe na mimi tunahitaji basi kuruhusu ukweli huu uzame ndani yetu na ndani ya mioyo yetu, tusikuwe na shaka hata kidogo ya kuwa tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu tunao uzima wa milele. Na ni vyema niweze kutaja hapa kwamba uhakikisho huu ni kwa wale tu miongoni mwetu walio ndani ya Kristo. Ikiwa uko hapa na wewe si Mkristo, yani hujamwamini Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, ukweli huu wa mstari huu si kweli kwako. Kinachokugoja kama hutaweka imani yako ndani ya Kristo ni kifo na hukumu. Lakini hii ndio habari njema kwako, kama vile Yohana alivyoitangaza katika waraka huu. Ukisoma mstari wa sura ya 4 mstari wa 10, tazama nami sura ya 4 mstari wa 10, Yohana anasema hivi ya kuwa Mungu alimtuma Yesu kuwa patanisho kwetu, akuwe patanisho kwa sababu ya dhambi tulizo nazo. Basi kama wewe uko hapa na wewe si Mkristo, huna uhakika kuwa utakuwa na uzima wa milele. Lakini kuna habari njema ya kuwa ukimwamini Yesu, yeye ambaye Mungu aliweza kumweka kuwe patanisho kwetu, unaweza pata uzima wa milele. Kwa hivyo wacha nikutie moyo basi na kukuita kuweka imani yako ndani ya Kristo, kumwamini, kuja kwake. Na ukifanya hivi basi pia wewe utaweza kupata uhakika kuwa ndani ya Kristo unao uzima wa milele. Tunapoendelea katika kifungu hiki, tunaona ukweli mwingine ambao Yohana anahakikishia Wakristo. Kuanzia mstari wa 14 hadi mstari wa 17, Yohana anataka sisi Wakristo kuwa na uhakika kuwa tukiwa ndani ya Kristo, Mungu atayajibu maombi yetu. Tazama nami mstari wa 14 hadi mstari wa 17 ninapousoma. Yohana anasema hivi, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tunapoomba chochote, tunajua kwamba tumetimiziwa zile haja tulizomuomba. Hapa wapendwa, Yohana anatuhakikishia jambo pili la muhimu, kuwa ikiwa sisi ni Wakristo wa kweli, tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake Mungu atalifanya. Ni vyema kusisitiza hapa kuwa hii ni hakikisho muhimu sana kwetu kama Wakristo, kwa kuwa mimi na wewe, sisi tulio hapa tunaomba maombi mengi, sivyo? Tunao mambo mingi tunatumania Mungu ataweza kuyafanya. Mimi na wewe, sisi kama ni waaminifu na tuko ndani ya Kristo, tunapoomba kuhusu mambo mengi katika maisha yetu, Biblia inatuhakikishia kuwa kama tuko ndani yake Kristo, Mungu atajibu hayo maombi. Kuwa na uhakika ya kuwa uko na uzima wa milele, lakini ya pili kuwa Mungu atajibu maombi yako. Na sivyo tu, mistari hii Yohana anaendelea kusema katika mstari wa 15 na 16 kuwa tukiendelea kuomba Mungu, hata kuwaombea wenzetu, ndugu na dada zetu ambao tunaweza kuwaona wakifanya dhambi isiyo ya mauti, Mungu atajibu hayo maombi pia. Katika mstari huu Yohana anatuelezea kuwa tukiwaombea dada na ndugu zetu wanaotenda dhambi isiyo ya mauti, Mungu atawapa uzima wa milele pia. Hivyo basi, wacha nikuulize swali moja rahisi asubuhi njema. Je, kama wewe kweli ni Mkristo, nini hasa unachokiombea sawasawa na mapenzi yake Mungu wakati huu? Na je, una uhakika kuwa Mungu anajibu hiyo maombi? Ndugu na dada zangu, hapa katika mistari hii Yohana anatualika mimi na wewe tulio ndani ya Kristo, sisi tulio wa Kristo, Tuweze kuwa na uhakika kuwa Mungu atajibu maombi yetu. Na kama kweli tunajua Mungu anajibu maombi yetu, sisi basi tuwafaa kwenda mbele zake kwa maombi, tukimwomba na kumtumainia yeye. Hebu kweli huu ukutie moyo asubuhi njema, unapoendelea kuomba na kumtumainia Mungu kwa jambo lile ambalo labda wewe unaliomba. Sikiliza mstari wa 14 mara ingine moja kabla tuende jambo la tatu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, atafanya nini? Atusikia. Wacha ikutie nguvu. Jambo la kwanza, tuna uhakika tuna uzima wa milele. Jambo la pili, tuna uhakika ya kuwa Mungu atajibu maombi yetu. Lakini kunalo jambo la tatu na la mwisho Yohana analolisisitiza kwetu wa Kristo katika mistari iliyobakia. Sisi wa Kristo twafaa kuwa na uhakika kuwa tukiwemo ndani ya Kristo tunao ushindi juu ya dhambi na shetani. Bwana asifiwe. Wapendwa, mistari hii ya mwisho, barua hii ya Yohana anaimalizia kwa kutuhakikishia jambo muhimu sana. Tazama nami na usikilize kwa makini ninapoisoma mstari wa 18. Yohana anasema hivi katika mstari wa 18, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamguzi. Wapendwa, hapa ni tunayo maneno matamu sana, sivyo? Hapa katika mstari huu Yohana anatuambia ukweli huu mmoja, wewe na mimi, sisi tulio ndani ya Kristo na tumezaliwa na Mungu, tunajua kwamba tunao ushindi juu ya yule mwovu shetani. Na sivyo tu, Yohana anasema kuwa yule mwovu hatuguzi. Ni vyema niseme hapa kuwa mistari hii haimaanishi kuwa hatutajaribiwa ama hatutapitia katika majaribu, la hasha, sivyo kabisa. Lakini mistari hii inatuhakikishia kuwa tunapopitia majaribu kutoka kwa yule mwovu shetani, mimi na wewe tutalindwa na Mungu. Ukipenda, Mungu atakuwa nasi na atatupatia nguvu ya kushinda yule mwovu shetani. Labda mkiniruhusu niutumie mfano kuelezea hili. Shetani aliye adui yetu ni kama mbwa hatari aliyefungwa na minyororo. Wakati mimi nilikuwa mdogo, tulikuwa na mbwa kali. Pale kwa gate tulikuwa tumeandika mbwa kali ili watu waache kupitia hapo kwetu, nikiwa pale kijijini kwetu. Nakumbuka mara mingi huo mbwa tulikuwa naye alikuwa anashubulia watoto sana, hakuwa anapenda watoto wadogo. Akiona mtoto mdogo anatembea hivi anabweka sana. Lakini la muhimu ni kuwa alikuwa amefungwa na minyororo. The only thing that our dog could do is just bark. Kila mara huyu mbwa angemuona mtoto mdogo akitembea, alikuwa anabweka sana. Nana, ile ngurumo nataka anasema mimi nikiachiliwa huyu mtoto nitamaliza, eh? Lakini cha ukweli hilo tu ndilo jambo ambalo mbwa wetu angeweza kufanya, kwa maana alikuwa amefungwa na ile minyororo. Wapendwa, kama vile mbwa wetu alifungwa kwa minyororo na hakuweza kuwadhuru watoto wadogo waliotutembelea, hivyo ndivyo tu shetani amezuiliwa ili asiweze kutushambulia mimi na wewe kama tuko ndani ya Kristo. Lile shetani anaweza kutufanya tu ni kutujaribu tu. Na sivyo tu, Mungu anamwambia you can only come this far. Kwa hivyo basi, mimi na wewe kama tu waumini ndani ya Kristo, twafaa kupata uhakika kuwa tunao ushindi juu ya dhambi na shetani. Na yule mwovu tunalindwa kutoka kwake na Mungu. Hebu basi nikuulize ninapokaribia kutamatisha asubuhi njema. Je, una uhakika kwamba dhambi na shetani hazina nguvu tena juu yako? Je, ukiangalia maisha yako, unaweza sema kweli kuwa umejilinda na yule mwovu wewe na kuwa umelindwa na Yesu na Mungu kutoka kwa yule mwovu? Labda swali ya kujiuliza, tazama nami mstari wa mwisho. Yohana anamalizia kitabu hiki kwa kusema nini? Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Je, kama kweli tuna uhakika ya kuwa shetani ametushinda, tumemshinda shetani na shetani hana nguvu juu ya maisha yetu, inawezekana kuwa sisi kama Wakristo labda tunazitafuta zile sanamu. Ndiposa Yohana anapotamatisha Injili hii anatuelezea kuwa tuna uhakika wa mambo haya matatu, na la mwisho ni kuwa tuna uhakika kuwa tunao ushindi juu ya dhambi na shetani na sanamu zote zinazoweza kuja kwetu. Kwa hivyo Mungu atusaidie, anisaidie mimi na akusaidie wewe kuwa na uhakika wa mambo haya matatu. Mungu anisaidie hasa wakati ninapoendelea kama Mkristo kujua kuwa mimi nina uzima wa milele. Mungu anisaidie kukuwa na uhakika kuwa ninapoenda mbele zake kwa maombi atayajibu hao maombi. Na Mungu ninamuomba sana anisaidie nijue kuwa wakati nitapitia majaribu na mambo tofauti katika maisha yangu kama Mkristo, ya kuwa ninao ushindi dhidi ya dhambi na shetani. Hilo ombi ambalo ni ombi kwangu ndilo ombi ningependa kuombea kila mmoja wetu. Mungu atusaidie kila mmoja wetu, na tuombe tunapomalizia. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa neno lako asubuhi hii njema. Asante sana kwa kutukumbusha na kututia moyo kama Wakristo kuishi kwa imani na uhakika kwamba katika Kristo tunao uzima wa milele. Katika Kristo wewe hujibu maombi yetu. Na katika Kristo tunao uhakika kuwa tuna ushindi juu ya dhambi na shetani. Tusaidie basi kila mmoja wetu kuishi ndani yake Kristo na kujua kweli kuwa ni yeye pekee anayeweza kutushindia shetani. Tumeomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.